Mzee wa busara siku ya leo aisee, nina majonzi makubwa sana. Tanzania tulipoteza swahiba mkubwa wa muziki wa Bongo Flava ambaye alituweka katika ramani ya wanamuziki wanaoimba katika mtindo wa rap au hip hop wanavyosema wengine. Huyu ni mmoja kati ya ma MC niliowakubali sana enzi za ujana wangu. Mzee wako busara, leo nina huzuni kubwa. Napaswa nikwambie mtu huyu ni nani. Ni miaka 7 leo imetimia tangu mkali wa Bongo Flava Albert Mangwair alipofariki dunia. Ngwair alizaliwa tarehe 16 Novemba mwaka 1982 huko Mbeya na alifariki tarehe 28 Mei mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 30 tu huko Johannesburg, Afrika ya Kusini. Alianza kuliteka rasmi soko la muziki miaka 1999. Akiwa studio za Bongo Records alifanikiwa kushirikiana na wasanii wakubwa sana, Mheshimiwa Sugu, Mr. Two, Mira, Daz Baba, J Mo, Mchizi Mox, Nura, TID Kigogo, Feruzi, Mwana FA, Chidi Benz na Dark Master, Sipwa, Dully Sykes. Ni wengi sana. Sasa ngoja nikupe historia yake kwa undani sana. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba alizaliwa tarehe 16 Novemba mwaka 1982 huko Mbeya. Kiasili Mangwair ni mtu wa Ruvuma, yani ni Mngoni, lakini alizaliwa mjini Mbeya na akiwa na umri wa miaka 5 familia yake ilihamia mjini Morogoro kikazi na hatimaye kuanzia masomo ya msingi huko huko mjini Morogoro, mji kasoro bahari, hadi darasa la na kupata uhamisho wa kwenda Dodoma ambapo aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Mlimwa, kisha baadaye shule ya sekondari ya Mazengo na chuo cha ufundi cha Mazengo. Katika ngazi ya familia, yeye ni mtoto wa mwisho, kwa baba akiwa mtoto wa 10 na kwa mama akiwa mtoto wa 6. Albert alifariki dunia mnamo tarehe 28 Mei katika mwaka 2013 kwa hicho kinachoaminiwa kwamba alizidisha kipimo cha dawa za kulevya huko nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg. Ngwair ameacha mtoto mmoja maskini. Ngwair alikuwa akiishi hapa Dar es Salaam, Tanzania, ambapo alikutana na mtayarishaji mahiri wa muziki P Funk Majani na kuanza kufanya naye kazi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2003 nikikumbuka, ambapo alitoa kibao cha kwanza kilichoitwa Geto Langu. Aise, kibao hiki nakumbuka mbali sana mimi mzee wa busara. Nikikumbuka nakumbuka mengi sana, ndio kipindi ambacho pia nilikuwa nimeanzia maisha. Wimbo huu ulimpatia umaarufu mkubwa sana na hata watu wengi wakaanza kumfahamu kama ni mmoja kati ya rapa mkali sana aliyechipukia. Enzi hizo tulikuwa na marapa wachache sana kama Jabiri Saleh, tulikuwa na Mr. Sugu, Mr. Two, tulikuwa na Professor J, tulikuwa na AY, Mwana FA, walikuwa wengi wengi ambao tunawafahamu. Na Kwanza Unit kipindi hiko ilikuwa nafanya vizuri sana. Nikikumbuka mzee wa busara napata maumivu ya kutosha sana, kwa sababu hawa wote waliweza kutambulisha taifa hili katika mziki huu wa Bongo Flava na mziki wa hip hop kwa Afrika Mashariki. Mangwair pia aliwahi kushinda tuzo ya Kilimanjaro Music Awards kama mwana hip hop bora mwaka 2005. Ni miaka miwili tu tangu aanze kutoa nyimbo yake ya kwanza ya Geto Langu, akapata tuzo ya kwanza. Unaweza kutazama namna gani msanii huyu alikuwa tishio kwa wasanii wengine. Mwaka 2007 akatoka na wimbo wa Kimya Kimya. Nadhani unakumbuka kile kionjo cha Kimya Kimya, au nikupe kidogo? Kionjo hiki cha Kimya Kimya kilianza kama hivi: kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya, ringi ringi, napigwa simu, ton kimya kimya, niko zangu Kapadona na machizi tunachoma, nasogea pembeni niweze kuipokea kimya kimya, kumbe Ngwair. Yes, e bwana, inakuwaje mtu mzima? Shh, kimya kimya, njoo Mbezi kwa kina Mima, kuna bonge la pati mazee la kimya kimya, mashori wamedondoka toka state, kimya kimya, kavipi usiage mtu wechomoka kimya kimya. Nakumba usichomoke kimya kimya kwenye YouTube yetu, baki hapa hapa, usiondoke kimya kimya. Naye Ngwair akamjibu hivi katika nyimbo hiyo: okay, aina noma, siagi mtu nachomoka kimya kimya, Ngoja kwanza niende home nikachange kimya kimya. Nipe dakika 20 mwendo wa taksi kimya kimya. Niambie mko pande gani, vipi nyasi tutachoma? Kipande hiki kinanikumbusha mbali sana mzee wako Busara, nikikumbuka namna mziki wake ulivyokuwa ukipiga sehemu mbalimbali. Kimya Kimya ilikuwa hit song kipindi hiko, nikwambie mwanangu, ilikuwa bonge moja la nyimbo. Ukisikiliza, ukifuatilia kila sehemu, kila redio, kila television hapa Tanzania ilikuwa inapiga Kimya Kimya. Na hizi ni baadhi ya nyimbo za Mangwair ambazo alishawahi kuzitoa, ambazo nazifahamu, nitakutajia hapa sasa hivi. She Got a One, unaikumbuka? Mangwair ndipo alipoanza kujiita Cowboy kupitia nyimbo hii ya She Got a One. Napokea Simu, unaikumbuka nayo? Hii nyimbo aliimba yeye mwenyewe. Geto Langu, nyimbo yake ya kwanza. Mikasi, unaikumbuka? Demu Wangu, nyimbo yake hii nao aliitoa. Spidi 120, nyimbo ambayo alimshirikisha Chuma Chidi Benz. Bla Bla, Mangwair aliimba na Jaffarai. Weekend, unaikumbuka? Nipe Dili nalo unaikumbuka? Sikiliza, unaikumbuka nayo? Hizo ni chache tu kati ya nyimbo ambazo Albert Mangwair alishia kuzitoa katika mziki wake. Hakika Albert Mangwair atakumbukwa kwa mengi na mziki wake kusisimua na kuwachanganya vijana na kuwafanya waweze kufikiri na kuona kwamba wapo katika jamii ambayo inafaa sana. Ngwair alifanikiwa kutoa albamu mbili kipindi cha uhai wake ambazo ni AKA Mimi na Ngee mwaka 1982. Kwa kweli mchango wake ni mkubwa sana. Tunasherekea yote mazuri aliyotuachia, na siku ya leo mimi mzee wa busara nimechagua kuwa Ngwair Day.